Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Take the Bullet. Katika sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo pilika pilika za kuweza kuondoa wazungu katika nchi ya Somalia ndani ya jiji la Mogadishu ilikuwa inaendelea, na mwisho wa siku ni kwamba walidai kupata nyaraka na ramani ya kuonesha ilipo hazina ya wazungu hao ndani ya nchi ya Somalia. Sawa, tunawapatia. Balozi alikubali na kumpa ishara mlinzi mkuu wa balozi ili alete hizo nyaraka za hazina. Hakutaka hata kupoteza muda, walichukua walichokuwa wanakitaka na kukagua kuthibitisha ndo chenyewe. Walianza kushangilia kwa kuzimina risasi hewani huku wakiwa wanatoka nje. Baada ya jamaa kutoka nje, watu ndani walipumua na wengine akaonekanika kuwahi yule mwanamama aliyetandikwa risasi na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, maana damu zilikuwa zikimtoka sana. Basi bwana, kilichoendelea kaa kwa kutulia. Hii ni sehemu ya tatu nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Mrs. Director, Mrs. DON, na mwandishi akiwa ni Amani Hussein Kigoe. Director ON mwenyewe ndo niko nyuma ya mic hapa kukuletea kisa hiki kizuri kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Take the Bullet. Ukiwa ni mchezo mmoja hatari kweli kweli. Nadhani kama umekuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza umeendelea kusoma mchezo jinsi ulivyokaa. Basi tunaendelea na sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Kumbuka tu ni hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi hii. Lakini pia ndani ya SMX hapo kwa inapatikana yote mpaka mwisho sasa hivi. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Katika sehemu ya tatu tunaanzia USA, Marekani. Nchini Marekani, makao makuu ya jeshi, alionekanika mkuu wa jeshi la Marekani akiingia kwenye kikosi maalum cha makomando ili apate kuzungumza na mkuu wa kikosi hicho. Moja kwa moja alikwenda kwenye ofisi za kikosi huku akiwa ameshushiwa saruti za kutosha na kila mwanajeshi ambaye alikutana naye mbele. Alipoingia kwenye zile ofisi, watu wote walinyanyuka na kumwaga saruti huku wakiwa wamesimama kikakamavu na macho yao yakiwa mbele mita 100. Mkuu wa kikosi, mkuu wa majeshi alizungumza huku akiwa anamkazia macho mkuu wa kile kikosi. Yes sir. Nahitaji kuzungumza na wewe. Alizungumza huku akiwa anakwenda kusimama pembeni. Haraka mkuu wa kikosi alisogea alipokuwa amesimama bosi wake na kumsikiliza huku akiwa yuko kikakamavu na kusubiri oda atakayopewa na mkuu wake. Wametupatia masaa 48. Watu wote pale Mogadishu wameshaondoka na mpaka sasa hivi amebaki masaa 44 tu. Na hivi ninavyozungumza na wewe, wamepata hadi kiburi cha kuweza kuingia kwenye ubalozi wetu na huku wakiwa na silaha za kivita. Wamechukua hazina za nchi sambamba na kumjeruhi mfanyakazi mmoja wa balozi. Kisha mwanaume akatulia. Najua hawana uwezo wa kijeshi bali wamejifunza tu. Hivyo basi nahitaji kabisa makomando watatu watakao kwenda kuweka hali sawa, na kama ikiwezekana waweze kumtoa balozi wetu kule akiwa yuko salama na watu wake. Maana masaa baki sidhani kama yataweza kutosha kwa balozi kuweza kuondoka kabisa bila hata kuacha nyaraka zetu kule ndani. Ndio mkuu. Ndani ya dakika 30 nahitaji kuondoka nao makomando watatu. Sawa mkuu. Huku akisha saruti na kuondoka zake kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Ndani ya dakika kama 15 tayari makomando watatu walikuwa wamesimama mbele ya mkuu wa kikosi wakisubiri maagizo kutoka mkuu huyo. Alionekanika kuchafuka moyo wake. Walikuwa wanajeshi wa jeshi la Marekani. Wawili walikuwa ni wenye asili ya Kiafrika, yani wa Marekani weusi, na mmoja alikuwa ni mzungu na ndiye aliyekuwa kiongozi wa hicho kikosi chao cha watu watatu, na walikuwa wanaitwa BW Platinum, yani wakiwa na maana ya kwamba Black and White Platinum. Walikuwa ni wanajeshi wenye uwezo mkubwa sana na hawakuwahi kabisa kushindwa kwenye misheni zao walizowahi kupewa huko nyuma, na ndio maana suala hilo linapokuja haraka waga mkuu wa kikosi alikwenda kuwachomoa tu hao watu ili wapate kwenda huko Somalia katika mji mkuu wa Mogadishu. Walishawahi kwenda nchini Afghanistan kwa ajili ya kwenda kukomboa kikosi cha wanajeshi wenzao waliokuwa wakishikiliwa na Waarabu wa huko, na wakafanikiwa kutoka salama kabisa, na huku misheni yao wakifanikisha bila shida. Wakaenda nchini Iraki, huko nako walifanikiwa kushinda vita na kurudi wakiwa salama nchini Marekani. Kwa kifupi ni kwamba walikuwa wanajiamini na kujielewa kutokana na uwezo waliokuwa nao kwenye uwanja wa vita. Aise, walishawahi kwenda nchini Libya kipindi kile cha machafuko ya kumwondoa aliyekuwa rais wa Libya enzi hizo, na pia huko walifanikiwa kurudi nyumbani salama na kufanikisha mission waliokuwa wamepewa.
Kwa kifupi, hiyo safari ya kwenda nchini Somalia ilikuwa ni safari yao ya pili kurudi tena barani Afrika, japo ilikuwa ni nchi tofauti kabisa na ile waliowahi kwenda mara ya kwanza. Jimmy Crowdy alikuwa akifahamika kwa jina hilo na ndiye ambaye alikuwa mwenye asili ya kizungu na ndiye mkuu wa hicho kikosi, ama unaweza kusema ni kwamba ndo alikuwa kiongozi wao. Aliyefuata alikuwa akifahamika kwa jina la Cliff Jimson. Huyo hapa alikuwa na miaka 28 akiwa mwenye asili ya Kiafrika na inasemekana mama yake alikuwa ni Mtanzania aliyekuwa ametokea kwenye visiwa vya Zanzibar. Na wa mwisho kabisa alikuwa anafahamika kwa jina la Amiri Donald. Huyu yeye alikuwa ni Marekani mweusi mwenye asili ya Kiarabu na mama yake alikuwa ni Marekani na babake alikuwa ni Mwarabu kutoka nchini Misri ama Egypt kama wengi wanavyopenda kuiita huko barani Ulaya. Huyu Amiri yeye alikuwa na umri wa miaka 26 na ndiye alikuwa ni kijana mdogo kwenye kundi lao, maana kiongozi wao alikuwa na miaka 31, yani Bwana Jimmy. Walipewa maagizo na kila mmoja alikuwa yuko tayari kwa ajili ya hiyo mission na walionekanika kabisa kuitamani hiyo safari kuliko hata kubaki nchini Marekani. Hawa watu bwana walikuwa wanapenda vita kuliko hata kula ama michezo mingine mitamu unayojua wewe. Sasa ulivyo na akili fupi na kukosa uelewa, tayari akili yako imeshahamia kwenye ujinga uliposikia tu michezo mitamu. Yaani nyie watu nyie mnawazaga ujinga tu kila muda na hakuna hata siku uliowahi kuwaza mambo ya maana. Yaani jambo la maana ambalo unawazaga wewe ni kufikiria kufa tu, lakini hayo mengine ni uchafu tu. Sasa kilicho kufurahisha ama kilicho kufanya ucheke hapo baada ya kusikia michezo mitamu ni kipi? Yaani ushahamisha akili tu kwenye ile michezo ya kitandani. Yaani wewe mbinguni utapasikia tu, maana huko huaga hatuendi na watu wenye mawazo machafu. Hakuna muda wa kupoteza. Yaani mnaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda uwanja wa ndege wa kijeshi kwenda nchini Somalia. Mkuu wa jeshi alizungumza huku akiwa anatazama vijana wake. Haraka kila mtu alikuwa ameshabeba begi lake na kwenda kudandia gari yao maalumu waliokuwa wameandaliwa kusafiri nayo kisha kuelekea Somalia. Ikaanza safari hiyo huku kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kuwahi kufika. Nadhani hawa mabwana hapo mwanzo tuliweza kuwaona kwenye ile kasheshe la Libya walipokuwa wamekwenda kumkomboa mwanadada Angel ambaye ni msemaji mkuu wa serikali ya Marekani, na waliuwasha moto kisawasawa na kila mmoja alionyesha utaalamu wake, na sasa wamekuja kuchukuliwa kwenda nchini Somalia. Je, wataweza kuchomoka salama kama walivyoweza kuchomoka kule Libya? Hilo ndilo swali ambalo kila mmoja anataka kujiuliza, maana sekeseke la Somalia mpaka sasa kila mmoja wetu ameliona na ameona jinsi bwana mkubwa Abdul, kiongozi wa waasi, alivyokuwa ameupiga mwingi akiwa anasaidiana na mtu wake wa karibu bwana Humudi. Kweli watafua dafu hawa makomando wetu watatu na kuondoka salama na balozi Kwemani, ama na wao watakwenda kuchemka tu na kurudi maiti au kurudi majina tu? Twende pamoja ili tupate kujua kitakachoweza kuwakuta huko hawa makomando watatu, bwana Jimmy, Cliff na Amiri. Watunzi ni wale wale waliotuletea simulizi ya Michael D. Baddest. Hapa namzungumzia Mrs. Owen na Amani Kigoe. Ila leo hii kwenye Take the Bullet. Kwa nini Take the Bullet? Mimi nawe hatujui. Ila kwa hawa ndugu wawili nadhani kabisa watakuwa wanajua nini maana ya hicho kitu. Ila kama msikilizaji mzuri pia utakuwa umeshaanza kulingamua hilo neno Take the Bullet. Maana tumeona kabisa likitumika sehemu nyingi, na sehemu moja kubwa ni kwenye password ya kufunga mtambo wa uchimbaji mafuta pale nchini Somalia. Take the bullet bwana, mapema tu hata kabla jamaa hawajakuwahi. Kama hautaki utajua tu hapo baadaye hawa watunzi walikuwa wanamaanisha nini. Maana mimi mwenzenu hapa nachofuata ni maelekezo tu ninayokuwa napewa, na ndio maana nilichukua risasi yangu mapema kabla hata hatujafikia hata huko Libya ama Somalia. Ushachukua risasi yako mapema? Ama na wewe pia unataka kwenda kujionea kwanza ya huko Somalia? Kama bado, na kukumbusha tu kwamba take the bullet ndugu yangu, watunzi sio wajinga kutueleza mapema kabisa. Yaani jipige risasi ufe. Hiyo ndio take the bullet. Uache kabisa mambo ya Somalia yaende kama yalivyo. Unataka kuendelea kushuhudia? Basi sawa. Tunatinga ndani ya Mogadishu, Somalia. Ndani ya ubalozi wa Marekani alionekana balozi akiwa ametulia nyumbani kwake akizungumza na mkewe, maana hali ilionekanika kuanza kuwa mbaya sana. Huko nje mitaa yote ya jiji la Mogadishu ilikuwa imeshakamatwa na waasi na walikuwa wakifanya fujo bara.
Waliendelea na kazi yao tu ya unyang'anyi, uonevu na ubakaji wa wanawake na watoto wadogo wa kike. Sasa unadhani baada ya masaa 48 waliotupatia kuisha na sisi tutakuwa tuko bado tumo humu tunaweza kupona kweli? Mke wa balozi wa Marekani aliuliza. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Nadhani kwamba inafahamika duniani kote ya kwamba Marekani ndio nchi yenye jeshi lenye nguvu zaidi. Balozi Koeman alizungumza akiwa anamtuliza mkewe ambaye alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa. Mkuu, alisikika mshauri wa balozi akiita huku akiwa anagonga mlango. Nani huyo? Mkewe aliuliza. Tulia, nipo huyo. Huku balozi akiinuka na kwenda mlangoni. Alifungua mlango, lakini hata kabla hajafungua vizuri huko nje ukasikika mlio wa risasi uliofuatiwa na bomu la kurusha kwa mkono mpaka ardhi ikatikisika. Wanakuja hao mume wangu. Hebu waambie tu makao makuu kwamba watutumie tu safiri tuondoke hapa. Mke wa balozi aliongea kwa mchecheto kweli kweli baada ya kusikia hizo hekaheka. Tulia mke wangu, wako mbali sana na hapa. Balozi alimtuliza mkewe na kumfuata mshauri wake. Wametuma makomando matatu kuja kutuchukua. Sasa wanatuchukuaje? Wanadai kwamba ndege itachelewa sana kufika hapa, inaweza ikafika nje ya masaa 48. Kwa hiyo hao makomando ndio watakaoweza kutusaidia kutoka hapa hadi uwanja wa ndege. He, hivi wanautani na maisha yetu hawa una watu walioko hapa au? Idadi ya watu wote hapa uniambie kwamba ilindwa na makomando watatu? Watashirikiana na jeshi ambalo waliobaki hapa ubalozini. Okay, sawa. Wape taarifa watu wote wajiandae na kila kitu kiwe kwenye mpangilio uliokuwa sawa. Lakini mkuu, nilikuwa na wazo hapa. Huku akisita kutoka ofisini. Wazo gani hilo? Huku balozi akiwa anakaa kwenye kiti chake. Kwa nini baadhi ya watu wasitangulie tu ila ili makomando atakapokuwa amekuja tuwapunguzie mzigo? Unataka kuzungumza kitu gani labda? Nachotaka kusema ni kwamba wanawake na watoto watangulie kesho asubuhi kwenye ndege ya washirika wetu, wakifika Uingereza kule watasafirishwa kirahisi kabisa kwenda Marekani. Yes, wazo zuri sana hilo. Nimekubali. Basi waambie wakina mama wote na watoto wote wajiandae kwa ajili ya safari kesho asubuhi. Tubaki wanaume watupu hapa na wapambanaji. Ila na wagonjwa na wao pia watangulie kesho. Ngoja nizungumze kabisa hapa na balozi wa Uingereza Sawa mkuu. Mshauri wa balozi aliitikia huku akiwa anatoka ofisini. Washington DC, USA. Watu walikuwa wametulia wakisubiria mpango uliokuwa umependekezwa na Semi ufanye kazi, na aliyekuwa anasubiri kwa hamu kubwa alikuwa ni Bwana John, maana alionekana kabisa hamkubali dogo Semi, na kila siku alikuwaga akimuona kama vile mjinga mjinga tu asiyekuwa na maana. Ingelikuwa ni amri yake hata ofisini asingelikuwa na kwenda, maana aliona kama vile anamaliza AC ya bure tu pale. Na yeye alikuwa anaomba tu moyoni mpango wa Semi ukwame ili apate sababu ya kumsema na kuwalaumu wajumbe wote waliokuwa wanamwamini yeye. Lakini wanakuambia Waswahili, dua la kuku wagali mpati mwewe. Semi alisikika Rosie akiwa anaita na kusukuma mlango wa ofisi ya Semi. Yes. Semi aliitikia akiwa anaonekanika kuzungumza na simu. Oh, sorry. Kama nazungumza na simu Usijali, unaweza kuingia tu. Okay, asante. Huku Rosie akiingia na kwenda kukaa kwenye kiti. Nitakucheki baadaye, naongea na mgeni hapa ofisini Huku Semi alikata simu na kurudisha mahali pake. Niambie mtu wangu. Semi alianzisha maongezi. Safi tu, ila nilikuwa nahitaji kujua kitu fulani hivi kutoka kwako. Karibu sana. Shukrani sana. Huku Rosie akiwa anakaa vizuri na macho akiwa kwa Semi. Alionekanika Semi akichukua peni na notebook yake akiwa ni kama vile anatengeneza kitu fulani hivi kwa kutumia maneno na namba. Kile kitendo kilikuwa kimshangaza sana Rosie na kumfanya kwanza aache hata alichokuwa anataka kuzungumza na kubaki akiwa anamshangaa Semi. Na kusikiliza, Semi alizungumza akiwa anaendelea na kuchorachora tu kwenye karatasi. Ops. Nilihitaji kujua kwa nini password inajulikana na watu wote na wakati inakwenda kulinda mali ya taifa. Huoni kama kuna watu wasiokuwa waaminifu wanaweza kabisa wakaenda kufanya hujuma? Kila ninachokizungumza mimi na ukiweka mbele za watu, basi jua kabisa kwamba nimekipima uzito na kuangalia hasara na faida zake. Huku akiendelea kuchorachora kwenye karatasi yake. Una maana gani? Rosie aliuliza kwa kumtizama Semi. Semi ya kujibu, Rosie akaendelea kuandika kwa haraka haraka na mwishowe akaweka nukta na kuitupa peni chini, kisha akachana ile karatasi ambayo alikuwa anatumia kuandika na kuinyanyua moja kwa moja usoni mwa Rosie na kumuonesha. Rosie alibaki kushangaa, maana alichokiona kilikuwa ni kitu hatari machoni mwake. Hakuwahi kuona mtu mwenye akili kama Semi, maana kila alichokuwa anakitoa kwenda kwa wale wataalamu kule Somalia, basi kuna njia yake ya kuweza kuwauza.
Unataka kusema nini juu ya hichi kitu? Rosie aliuliza kwa mshangao na macho yakiwa kwenye ile karatasi. Hii ndio jibu la swali lako ambalo umeniuliza awali. Wow, you are so genius, Semi. Akiwa ananyanyua mkono wake ili kuichukua ile karatasi, lakini haraka sana Semi alikwepesha na kuiweka kwenye drawer ya meza yake na kubaki akitabasamu na macho yakawa kwa Rosie ambaye alikuwa ametulia tu akidua na kutamani hata aichukue ile karatasi aendelee kuitazama. Kila kitu ninachokifanya basi jua kama nafanya kwa ajili ya kuweza kumridhisha tu babangu kwamba mimi nimekuwa sasa. What? Yeah, nahitaji kukua kwa kila kitu na nahitaji jina langu liimbwe karne na karne hata kama nitakuwa sipo duniani. Na kwa kupitia hichi kitu basi watalimba jina langu kwenye hili taifa, kutoka kwa ni mwenye akili za kitoto mpaka kuwa mtu mzima mwenye kuweza kuliokoa taifa lake. Nimeelewa kitu na nimejifunza kitu kutoka kwako. Bado hujasema na bado haujajifunza pia. Mbona nitaendelea kujifunza mpaka tu nitakapokuwa mtu mzima mimi? Huku mwanaume akiinua simu yake na kumpigia msichana ambaye alikuwa akimsumbua akili yake kila siku. Msichana huyo bwana alikuwa anamkataa sana Semi na kufanya Semi kutokuwa makini kabisa kwenye mambo ya msingi. Alikuwa nusu mtoto kwa sababu ya huyo msichana, na alikuja kutulia baada tu ya kutumia ubongo wake inavyotakiwa baada ya babake kuamua kwenda kumtongozea mwanae huyo binti. Binti mbele ya baba hakuchomoa. Alijikuta akikubali na kuwa pamoja na Semi. Asa tangu hapo Semi ilimbidi amwahidi babake ya kwamba atamfanyia kazi yake kwa moyo wake wote kama malipo ya kile alichokuwa amemfanyia kwenye maisha yake. Baba aliweza kumsaidia mwanae kumpata msichana wa ndoto zake, na ndio maana Semi akamwahidi babake ya kwamba atafanya kazi kwa uwezo wake wote na ataacha saa utoto rasmi ili mradi kwamba mambo yaende sawa kwenye kampuni yao. Sasa hawa baba huku kwetu huku bwana, wakigundua tu una mahusiano na msichana wa jirani, basi jiandae kuchapwa ama kufukuzwa nyumbani, ya kwamba umeshakuwa mpaka unaamua kabisa kujiingiza kwenye mapenzi. Kweli hapo kuna tofauti kubwa sana kati ya wazazi wa Kiafrika na wazazi wa Kizungu. Yaani wazungu wao hawanaga mambo ya kubanana banana bwana. Na hapo hata huone kesi za mimba za utotoni, ila sasa huku tunaojifanya kwamba tunajua kulea bwana, wewe. Mimba za utotoni kibao tu, mpaka unajiuliza hivi huyu mzee yani na ukali wake wote ule kweli na kuwalinda watoto wake kama kuku wenye vifaranga, lakini mimba imepita pale. Du, unaweza ukachoka ise na kucheka kama mwenda wazimu. Mimba sio kitu cha mchezo, waga kinapenya kwenye mageti makubwa wewe, yenye ulinzi na wazazi wakali kweli kweli, na kwenda ukaa kwenye tumbo la binti aliyezungukwa na hivyo vitu vyote. Jamani wavulana wote, naomba kabisa muagize vinywaji bosi, mimi nakuja kulipa nitakapomaliza hii hapa project. Maana du tunahitaji pongezi kabisa na kujipongeza pia. Maana sio kwa utaalamu ule wa kutuma mimba iende kukaa kwenye tumbo la binti anayelindwa na mbwa askari wa Suba JKT sambamba na kabla za CCTV. Ila wanyabi tunamtia mimba na kwenda kutulia, inakula pozi kusubiria miezi 9 ichomoke na kuleta mama mpya kabisa mjini. Hey, sisi ndio wanaume bwana. Popote ulipojipigie kifua hapo na useme kwamba asante Mungu kuniumba mwanaume. Maana kubwa wanaume, wewe ni mwanajeshi kabisa wa kujitegemea. Maana unaweza kuvamia kambi kubwa kubwa bila hata kuonekana na kwenda kutega bomu tumboni kwa mmoja wa familia ya kambi hiyo ulioko umeivamia. Wanaume jipigie saluti hapo. Afu mnipigie saluti na mimi hapa. Hala. Basi twende Mogadishu Somalia, tuache huko Marekani. Makomando watatu wa Kimarekani walionekanika kutua kwenye uwanja wa ndege wa jiji la Mogadishu huku wakiwa wako tayari kikazi, na walikuwa wamekwenda kupokewa na mshauri wa balozi Bwana Po. Akaonekanika Jimmy, Cliff na Amiri wakishuka kwenye ndege ya kijeshi ya Marekani huku wakiwa wamekamata silaha zao tayari kwenda kumsaidia balozi kuondoka kwenye hiyo nchi ya Somalia. Kama kuna watu wanahitajika kutangulia, wanatakiwa kuondoka na hii hapa ndege ya kijeshi, na watu wanaohitajika hawazidi watu 7. Alisikika Jimmy akizungumza na mshauri wa balozi wakati wakiwa wanashuka kwenye uwanja wa ndege wa Mogadishu. Kuna watoto 7, nadhani itakuwa ni sawa kabisa kama wakitangulia, maana wengine tumewaombea lift tu kwenye ndege ya Uingereza. Okay, sawa. Sio mbaya kama watapatikana ndani ya dakika 15 waondoke nao. Sawa, haina shida. Mshauri wa balozi akachukua simu yake na kumpigia balozi wa Marekani nchini Somalia. Mkuu, wanahitajika watoto 7 watangulie na hii hapa ndege ya kijeshi, alafu hao watu wazima wengine watasubiri ndege ya Uingereza. Sawa, haina shida. Wako njiani hapo, wanakuja huko wote. Sawa mkuu. Kisha akakata simu na kurudi alikokuwa amesimama Jimmy na wenzake.
Wanakuja na tena dakika 5 tu hapo atakoshafika. Hata kabla hajamaliza kauli yake tu ikaonekanika gari ya kijeshi ya Marekani zikiwa zinaingia pale uwanja wa ndege. Zile gari zilikwenda kusimama mbele ya ndege ya kijeshi, kisha watoto 7 walishuka na kwenda kuingia kwenye ile ndege. Na ikumbuke ya kwamba kwenye hao watoto 7 waliokuwa wamepakizwa kwenye hiyo ndege walikuwemo wale watoto wawili wa Kisomalia, wa kike na wa kiume, na hao watano waliobaki walikuwa ni wa kizungu. Watu wengine waliokuwa wamesalia walitakiwa kusubiri ndege ya Uingereza inayotoka kwenye jiji la Nairobi nchini Kenya kuja kuwapitia na kuondoka zao. Mshauri wa barozi na akina Jimmy waliingia ndani ya gari ndogo ya kijeshi na kuanza safari ya kwenda ubarozini, huku wanajeshi wengine wakibaki kuwalinda wale wananchi waliokuwa wamebaki wakisubiria ndege ya Uingereza. Kati hao watu alikuwemo na mke wa barozi ambaye na yeye alihitajika atangulie, na hawakuwa peke yao bali walikuwemo na wananchi wa Uingereza sambamba na balozi wa Uingereza, na yeye alikuwa amekuja kuchukuliwa tu ili kusudi aondolewe kwenye huo mji wa Mogadishu. Wakiwa njiani, wakina Jimmy walikuwa wanazidi kujionea tu mambo ya ajabu kwa sababu mitaa mizima sambamba na barabara kuu zilikuwa zimefungwa kwa magari kutelekezwa njiani, huku waandamanaji sambamba na waasi wakiwa wanatembea huku na huko na silaha zao mikononi. Hali ilikuwa haitamaniki hata kidogo, na kila mtu alikuwa yuko na sura ya mbuzi, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kucheka na mwenzake. Wale waasi bwana walikuwa wakitazama wakina Jimmy na sura za chuki, na walikuwa wanawatamani kweli kweli hata kuwavamia, ila ndo hivyo bado walikuwa wanalindwa na sheria ya kwamba masaa 48 walikuwa wamepewa yalikuwa hayajaisha, na ndio maana walikuwa na kiburi cha kuweza kutembea kila walipokuwa wanapahitaji kwenda. Kwanza walikuwa wamevaa zile sare za jeshi za Kimarekani na walikuwa wanaonekanika kabisa kwamba sio watu wa kawaida, maana walikuwa wameshiba kisawasawa na hata sura zao zilikuwa zinaonekanika kwamba walikuwa wanahitaji vita, yani wao ndo walikuwa wanataka vita na vita ilikuwa inawakimbia. Ogopa sana kumuona mtu anayetaka vita alafu vita ikawa inamkimbia na kumuogopa, ama unamkuta mtu anataka ugomvi na ugomvi wenyewe ukiwa unamuogopa na kumkimbia. Kuna watu wana sura mbaya bwana, hata vita ama kifo kinamkwepa kabisa kikimuona tu, maana hata chenyewe pia kinamkataa na kuhisi kabisa yeye ndiye mtoa roho, kisije kamtoa roho hata kifo chenyewe kikatolewa roho. Kwani shida sio ilikuwa nini? Amelia aliuliza huku akiwa anatazama gari moja ambalo lilikuwa linaungua baada tu ya kushambuliwa na bomu la kujitoa muhanga. Pale wakati tunakuja airport kuna muasi mmoja hivi alijitoa muhanga na kuua watu takriban 20. Alisikika mshauri wa ubalozi akiwa anazungumza huku akiwa anaendelea kuendesha gari. Du, asili mbaya sana namna hii. Jimmy na yeye akaunga mkono. Wakati wanaendelea na safari, mara mbele walikutana na kizuizi, huku waasi wakiendelea tu kukagua kila gari ambayo ilikuwa inataka kupita eneo lile. Na kama wakikutana na silaha waliokuwa wanaipenda basi lazima watachukua. Wakikukuta na chakula jamaa wanabeba basi, ili mradi tu yani walete tu unyanyasaji wa ubabe na ubabe. Unatakiwa kuwa watulivu kwenye hili eneo, maana ndilo eneo ambalo linalokaliwa sana na waasi. Alisikika mshauri wa balozi akizungumza huku akiwa anakanyaga breki akisubiri zamu yake ifike. Kijana Krifu akaonekanika kutazama muasi mmoja ambaye alikuwa anamburuza mwanamke mmoja wa Kiislamu ambaye alikuwa amevalia juba jeusi. Yule muasi alikuwa akimburuza kwenye lami huku akiwa anamtandika mabuti ya mbavuni. Walikuwa wanasikika wakizungumza Kiarabu huku wengine wakiwa hawaelewi jamaa alikuwa anazungumza kitu gani. Kwa nini anamfanya vile? Krifu aliuliza huku akiwa anataka kama kushuka kwenye gari. Tulia. Sheria huku hauruhusi kabisa kuingilia vita isiyokuhusu. Mshauri wa balozi aliyefahamika kwa jina la Paul alizungumza na kumtaka Krifu ashushe silaha yake chini. Wakati wametulia kwenye ile foleni, mara akamuona yule mwanamke aliyekuwa anaburuzwa kuchukua chuma na kumkita nacho yule muasi ambaye alikuwa anamburuza na kumpeleka kwenye jumba moja hivi chakavu ili akambake. Jamaa alijikuta anapoteza maisha kizembe tu kwa sababu ya utamu wa vitani. Yule mwanamke alipotaka kukimbia ili kuokoa maisha yake alijikuta anatandikwa risasi za kutosha na mwasi mwingine ambaye alikuwa amesimama kando kando ya barabara. Oh my God. Krifu alijikuta akishangaa tu kwa sauti mpaka yule mwasi ambaye aliyekuwa amefyatua risasi akashtuka na kutazama gari lao. Wekeni pembeni silaha zenu na mkae kwa kutulia. Paul aliwatahadharisha. Wakina Jimmy wakafanya kama alivyoelekezwa, kisha wakaonekanika waasi wawili wakilifuata lile gari lao na kuwatazama kwa umakini. Asalamu alaykum. Mwasi mmoja alisalimia. Alaykum salam. Amiri alisikia kiitikia kwa sababu yeye alikuwa anakijua Kiarabu, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na asili ya Uarabu, japo alikuwa ni Marekani. Kwa nini upo kwenye hilo vazi la kishetani na hawa mashetani weupe? Alisikika yule muasi akimuuliza Amiri Kiarabu. Kwa sababu wako tayari kujifunza mema kupitia sisi, waje tulio wema. Amiri alijibu kwa Kiarabu na kuwafanya wenzake wote wabaki wakishangaa, maana walikuwa hawaelewi kile walichokuwa wanakizungumza. Umepewa nusura leo na kesho hata masaa 48 yatakapokuwa yameisha, ila sio kuwa pamoja na hawa watu. Jamaa alimaliza huku akitoa ishara lile gari la kina Jimmy kuruhusiwa kupita. Basi wakawa wameokoka kinamna hiyo kwenye kile kizuizi, la sivyo jamaa wangeweza kuanzishia hivyo hivyo bila hata kujali masaa bado ama la. Yani wao wanachopenda ni kuua tu na sio kitu kingine. Leo kungewaka moto pale aisee. Walizungumza huku akizidi tu kukanyaga mafuta, maana alikuwa anawajua vyema wale watu, hawakawii kabisa kukuita tena na kwenda kukusumbua. Wakina Jimmy walibaki wakiwa na shangaa tu na kutazama kwa nyuma mambo yalivyokuwa yanaendelea kwenye kile kizuizi. Watu wengine wakaanza kushushwa kwenye magari yao na kutandikwa risasi, utasema kwamba walikuwa ni mateka. Kile kitendo kiliwauma sana wakina Jimmy na kutamani hata kumwambia Po kwamba waruhusu tu kwa dakika 2 tu ili wakawashughulikia alafu waendelee na safari. Hao ndio makomando bwana. Na unapoambiwa ni makomando basi ujue ni komando mmoja uwezo wake ni sawa sawa na watu wa kawaida 20. Sasa hapo walikuwa wako watatu. Kwa hesabu za haraka haraka hapo kuna watu 60. Ukijumlisha na Po basi unapata watu 61. Na tena kwa hao watu 60 wakiwa watatu, maana yake watakuwa wamefanya kama vile watu 90, kwa sababu watu wakishirikiana wanafanya kazi kubwa kuliko mtu mmoja. Kwenye hilo gari kwa kulikuwa na watu 91. Na ndio maana walikuwa hawana hofu licha ya kwamba walikuwepo waasi wengi sana eneo hilo. Nchi imeshakuwa ni kama jalala la kutupia matakataka sasa hivi. Paul alizungumza huku akiwa anaendelea tu kucheza na gia sambamba na usukani wa gari. Kwa hali ya ise, hakuna tena haja ya kuweza kuendelea tukaa kwenye hii nchi. Jimmy alidakia. Utaka kutafuta nini tena ise, na watu wenyewe wako na roho za kinyama kiasi hichi? Sio raia wala sio waasi. Yaani wala hao wanajeshi wao, yani wote hamna kitu. Amiri na yeye alizungumza kwa hisia sana. Unadhani hata wanajeshi wenyewe wa nchi wako hapa Mogadishu? Yaani kuanzia polisi mpaka wanajeshi wamehama kabisa mji huu, wakienda kujipanga upya ili waje wakomboe kutoka mikononi mwa waasi. Paul aliendelea kuwapatia maelekezo kwa kile kilichokuwa kinaendelea pale Mogadishu. Aise kweli hichi kiama wazee. Krifu aliongea akiwa anaweka pembeni silaha yake. Safari iliendelea tu mpaka kama ilifikia geti la kuingilia ubalozini, na kila mmoja kidogo kaonekana kushusha pumzi na kuonesha ishara ya kwamba kidogo hali ya amani ilikuwa inarudi kwenye mioyo yao. Geti likafunguliwa na gari yao ndogo iliingia huku wakiwa wako makini kutazama mazingira ya ule ubalozi. Mbona iko tupu sana? Jim akauliza huku akiwa anashuka kwenye gari. Kwa nini? Mbona ndivyo ilivyo kila siku? Po alihoji. Ah, sio kwa ulinzi huu mkuu. Yaani ndio maana waasi kabisa waliweza kabisa kuingia kiurahisi hapa. Na laiti kama wangenikuta hao mbwa, nahisi kabisa vichwa vyao ningekuwa nimeweka kwenye fence hapa kama malembo. Krifu alidakia huku akiwa anatembea kwenda ndani. Ah, walikuwa wanajiamini sana waleze. Si kwa sababu walijua kabisa kwamba hamwezi kufanya chochote hao. Jimmy alikuwa akizungumza kwa hisia sana na kuonekanika kabisa kwamba amechukizwa na kile kitendo cha waasi wa Somalia kuvamia ubalozi wao. Waliingia mpaka ndani na kupokana na balozi wao huku akiwa ni mtu mwenye wasiwasi iliyochanganyikana na furaha baada ya kuwaona hao makomando. Kweli mtaiweza shughuli yao? Balozi aliuliza. Una imani na sisi? Jimmy naye akauliza. Hapana, ngoja uone kazi yetu. Jimmy alizungumza huku akiwa anavua begi lake na kuliweka kwenye meza kubwa. Watu walibaki wakiwatizama tu akina Jimmy, maana imani zao zote zilikuwa ziko kwao. Na alikuwa anajua kabisa kwamba ndege itakayokuwa imekuja kumchukua balozi itachelewa na itafika hapo Mogadishu nje ya muda ambao ulikuwa umewekewa. Sasa vichwani mwao walikuwa wanawaza, je, wataweza kutoka hapo ubalozini mpaka kufika uwanja wa ndege bila kutiwa mikononi mwa waasi? Na hiyo ndo kazi iliyowaleta hao makomando, na walikuwa wanaamini kwamba wao wataiweza na hakuna mtu hata mmoja atakayejeruhiwa ama kuuawa. Tunaweza kupata ramani ya hili jengo sambamba na ramani ya hili jiji? Jimmy aliuliza huku akijaribu kutoa vitu mezani. Po, walete ramani. Balozi Koeman alizungumza. Haraka sana Po aliwahi na kwenda kabati moja hivi na kutoa ramani mbili, moja ya jengo na nyingine ramani ya jiji la Mogadishu, kisha akazitandika mezani na wote wakaonekanika kuziinamia na kuanza kuzitazama kwa umakini mkubwa sana. Chumba hiki hapa kina nini? Jimmy aliuliza huku kidole chake akiwa amekiweka kwenye ramani hiyo. Hapo kuna jenereta.
Balozi alijibu. Okay sawa, na hapa hapo kuna chemba ya mafuta na kwa pembeni yake hapo kuna bomba la kutolea maji machafu. Paul alijibu. Safi kabisa. Sasa nahitaji Krifu uende kwenye kichumba cha generator na Amiri uende hapa kwenye kichumba cha kutolea maji machafu. Ninachokitaka hapa kutoka kwenu ni kuitazama mazingira jinsi yalivyo ili tujue kwamba tunaanzia wapi. Mikakati ya kuweza kuondoka katika hili jengo alafu tuje tuone kwamba tunafikaje uwanja wa ndege. Jimmy aliongea kwa anaendelea tu kuitazama ile ramani ya ile jengo. Sawa mkuu. Wote wawili waliitikia na kuanza kuongozana na wanajeshi waliokuwa ni wenyeji wa kwenye ile jengo. Mbona walinzi wako wachache? Jimmy aliuliza. Wengine wameondoka na wale watoto, wengine wameondoka na wale watakaoondoka na ndege ya Uingereza. Balozi alijibu. Okay. Kwa hiyo kwa makadirio hapa wanaweza wakawa wamebaki wanajeshi wangapi? Nadhani kama 25 hivi. Okay sawa, wanatosha. Japo hatujajua kwamba utayari wao, maana kwenye kipindi kama hiki waga wanachoka sana na kutamani kurudi nyumbani. Jimmy alizungumza huku akiwa anageuza ile ramani ya mjengo. Watu walikuwa wametulia wakimsikiliza Jimmy na kutaka kusikia jambo zuri la maana kutoka kwake. Jimmy aliweka ile ramani ya mjengo pembeni kisha akaweka sawa ramani ya jiji la Mogadishu. Nahitaji kujua kwamba njia zinazotoka hapa kuelekea uwanja wa ndege. Kuna njia kama tatu ambazo zinatoka mitaa hii hapa kuelekea uwanja wa ndege, ila njia kuu inayofahamika na kutumika na wengi ni hapa ya kupitia ubalozi wa Israeli. Paul alijibu kwa kuonyesha kwa kidole. Nahitaji kujua hizi hapa njia zote kwa hapa tulipo tunafikiaje. Hii ya upande huu inataka kuunga kwenye hii hapa njia kuelekea ubalozi wa Uingereza, lakini hii hapa hii waga inakuja kutokea nyuma ya ubalozi wetu hapa. Paul alizungumza, lakini kabla hajamaliza alitakiwa na Jimmy. Okay, nahitaji kuona hii hapa njia inayokuja kutokea nyuma ya ubalozi kama itaweza kuonekana kutokea juu ya hili jengo. Ya, inawezekana. Balozi alijibu kwa kuendelea tu kufungua dirisha. Haraka Jimmy alikwenda hadi dirishani na kuchungulia, lakini baada ya muda alichomoka. Alining'inia dirishani kisha mwanaume akajibetua na kwenda kutokea gorofa ya juu kabisa na kwenda juu ya gorofa na kuanza kutazama kwa umakini zile barabara zote zinazoingia na kutoka kwenye ule ubalozi na balozi nyingine. Alikutana na wanajeshi wawili wakiwa wako huko juu wakiendelea na ulinzi tu, na kila mmoja alikuwa anatazama upande wake na silaha zao za masafa marefu mikononi. Jimmy alionekana kutazama kwa umakini ule upande na kujikuta akigundua kitu kutokea kule juu na kuwatazama wale walinzi, kisha akazungumza nao. We, angalia upande huu hapa na wewe tazama upande huu hapa, huku akiwa anawaelekeza kwa mikono. Jamaa wakageuka na kufuata kama alivyokuwa amesema Jimmy, maana walikuwa ni wadogo kicheo kwake. Kuweni makini, kuna kitu nahitaji kabisa kutoka kwenu. Yes sir. Jamaa walijibu kwa kama. Anataka kufanya nini kwani wewe? Balozi Koeman alimuuliza Po. Hata sijui mkuu. Wakati wakiwa wanaendelea kuulizana, mara Jimmy akarejea ndani kupitia mlango wa pili na kuwafanya jamaa wabaki wakiwa na shangaa, maana wao walikuwa wanajua kwamba atarudia kwenye ile ile dirisha. Jimmy alikwenda hadi dirishani akalifunga, kisha akarudi kwenye ramani na kuendelea kutoa maelezo. Nahitaji gari tatu ziandaliwe na kuwekwa nje hapa usawa hii hapa chemba ambayo inayotoa maji machafu. Gari tatu nyingine ziwekwe kwenye geti la kutokea kwa ndani, na gari tatu nyingine naomba ziwekwe kwenye huu hapa mgahawa ambao utakuwa uko mtaa wa pili kutokea hapa tulipo. Jimmy aliongea huku akiwa anaonesha kwa kidole mitaa hiyo yote kwenye ramani. Balozi na mshauri wake walibaki wakishangaa kwa sababu walikuwa hawajamuelewa alikuwa anahitaji kufanya kitu gani. Maana jamaa alikuwa anaongea vitu ambavyo havipo kabisa kwenye uwezo wa kawaida. So kwa nini tufanye hivyo na wakati sisi shida yetu ni kutoka tu hapa kwenda uwanja wa ndege? Kwa maana aliuliza. Na maana yangu, na hiyo yote ni kutokana na mazingira ya hili eneo jinsi lilivyo. Kwa hiyo nahitaji kabisa huu utekelezaji ufanyike sasa hivi. Na hayo magari yanahitajika yasiwe na muonekano wa usafi. Huku mwanaume akiweka kifaa chake vizuri sikioni. Mkuu, hii chemba iko poa kabisa. Nadhani kwamba itafaa kabisa kwenye matumizi yetu. Alisikika sauti ya Amiri. Okay sawa. Mkuu, jenereta liko kwenye engo mbaya hapa, ila kwa kazi yetu itawezekana kabisa. Cliff na yeye alitoa taarifa yake. Sawa. Naomba urudi hapa. Alafu Amiri, pitia kwenye hiko chumba cha mafuta alafu uje na jibu hapa. Uje na jibu sahihi. Jimmy alizungumza huku akiondoka kwenye hiko chumba na kwenda nje ya ubalozi, na huko nyuma akiwa anafuatwa na balozi Koeman sambamba na Paul. Walitoka nje huku Jimmy akiwa na wapanga wanajeshi waliokuwa wakilinda huko nje, na alikwenda moja kwa moja kwenye maegesho ya magari kisha akasimama na kuwatazama wenyeji wake. Na hitaji hapa Hii hapa na hii na hii hapa. Jimmy alizungumza huku akiwa anazionyesha kwa kidole baadhi ya gari. Balozi alikuwa bado hajajua jamaa alikuwa anataka kutumia akili gani, maana alijionea tu kama vile alikuwa ni mauzauza tu yanaendelea mbele ya macho yake. Mkuu, mafuta yapo ya kutosha. Alisikika Amili kwenye kinasa sauti cha Jimmy. Kwanza Jimmy kabla hata hajamjibu Amili alitazama saa yake mkononi na kisha akawatazama akina Po na kumjibu Amili. Yanahitajika hayo mafuta yawekwe kwenye madumu ya lita 5 kama 30 hivi na lita 10 yawe 20 na lita 20 yawe 10. Jimmy alitoa maagizo na Amili akaitikia ya kwamba amemuelewa. Embu toeni na haya hapa. Hakikisheni kwamba yanatimia 9. Jimmy alisisitiza kwa kuwataka wanajeshi wayasogeze yale magari kwenye bustani moja hivi ya maua yenye udongo. Ah, mbona haribu bustani sasa? Po aliuliza huku akiwa anashangaa. Bora tuanze kuiharibu wenyewe kuliko waje waharibu hawa mbwa weusi. Jimmy alijibu huku akiwa anakwenda kufungulia bomba la maji na kuiacha akimwagika ardhini na kwenda kulowanisha udongo. Sasa ndo nini hivi? Po alimuuliza balozi. Ah, sijui, ngoja tuone kwamba anataka kufanya nini. Mkuu, kila kitu kiko sawa. Cliff alizungumza huku akiwa na yeye anatoka nje ya ubalozi akiongozana na yule mwanajeshi ambaye alikuwa anaongoza njia. Safi sana. Sasa nahitaji tutoke nje kwenda kutazama mazingira jinsi yalivyo, maana tuna masaa 12 tu. Hawa jamaa waanze kazi na ndege inasemekana kwamba itakuja baada ya masaa 13. Yaani tutakuwa na lisali moja la kutaabika tu kwenye huu mji wa Mogadishu. Jimmy aliongea huku akiwa anakwenda kutazama udongo kama umelowana vyema ama la. Hii hapa nahisi kabisa itakuwa ni escape from Mogadishu. Cliff alizungumza kwa utani huku akiwa anatabasamu tu na kwenda kusimama pembeni ya Jimmy. Ya, inawezekana kwa sababu tutakuwa tunahangaika kuweza kutoroka kwenda kuifikia ndege yetu ya kijeshi itakayokuwa inasindikizwa na ndege hatari sana duniani. Walikuwa wakizungumza hayo maongezi, na hapo ndipo unapokuja kujua mwanga juu ya ile simulizi fupi ya Escape from Mogadishu iliyoandikwa Amani Kigoe. Sasa hapo ndipo unapokuja kupata mwanga kamili ile simulizi fupi ambayo ilikuwa imetokea wapi, ndio imetoka kwenye hii simulizi ya Take the Bullet. Na ilikuwa ni kama inataka ukae sawa ili mambo yaje kuwa mambo ndani ya hii simulizi yetu tamu yenye kisa cha kushangaza kabisa. Kama nilivyokueleza mwanzoni kabisa ya kwamba hakuna kufeli kwenye mission tuliyokuwa tumeipanga, na kama itatokea umefeli basi jua acha tu mazingira ambayo atakaye kuja nyuma yako aweze kukamilisha. Kuna kitu nahitaji kuzungumza kidogo mkuu. Cliff alizungumza kwa sauti ya chini kabisa huku akimtaka Jimmy waende wakazungumze pembeni. Walisogea pembeni huku akiwa wanatazamwa na akina Po, maana hata huyo Po mwenyewe alianza sasa kukosa mashaka na hawa watu. Aliona kabisa ni kama wanafanya mambo ya kijingajinga tu ambayo hayanaga hata maana, na wakati waasi wao wenyewe wako serious kabisa, na wakiamua kulianzisha basi hakunaga hata mmoja anayepona. Hivi mbona wanafanya mambo ya kitoto kabisa na wakati watu wenyewe ambao wanaotaka kupambana nao wako kikazi zaidi? Po alimuuliza balozi kwa amani. Hata mimi nashangaa ise. Nahisi kwamba wote tunafia hapa hapa. Aise safari hii wamefanya chaguo bovu kabisa yani. Ah, sitaki kuamini. Kama Marekani nzima hawa ndio makomando bora kabisa wa kuja huku kuweza kutuokoa sisi. Ah, labda walijua kabisa kwamba hao waasi ni kama wale vibaka tu wa kule Kariakoo Tanzania. Po aliongea kwa utani kwa sababu alishawahi kuishi Tanzania tena akiwa ni na huyo huyo balozi kabla hajahamishwa kuelekea Somalia. Hebu kuja tuone. Balozi Kwebani bwana alijibu huku akiwa anawatizama kina Jimmy walivyokuwa wanateta. Inabidi kwanza ule uwanja uwe chini ya miliki yetu ndipo sisi tuweze kabisa kuondoka kwa usalama kwenye nchi. La sivyo hata hapo uwanjani kwenyewe ndege yetu inaweza kabisa isitue kabisa. Cliff alizungumza huku akiwa anamtazama Jimmy usoni. Nimekuelewa na nikutoa wasiwasi tu ya kwamba nilishafanya mazungumzo na makao makuu na hivi sasa hivi ninavyokuambia wamezungumza na ubalozi wa Uingereza sambamba na Italy, wamekubaliana kuulinda uwanja mpaka kuhakikisha kwamba watu wote wameondoka hapa Somalia. Lakini wanasema kwamba watafanya hivyo kwa masaa mawili mbele, yani baada ya yale masaa 48 kuisha. Jimmy alizidi kumfafanulia Cliff. Kwa hiyo lisali moja letu mbele tumeongezewa lisali lingine moja. Ndio, lakini si target yetu tuweke kwenye ule ule muda wa awali tuliokuwa tumekwishajipangia. Hakuna shida. Tunakwenda nje kutazama mazingira na kutazama hali halisi ili tutakapokuwa tunachomoka hapa mambo yawe rahisi sana kwetu. Jimmy alizungumza huku akienda tena kushika udongo. Aliutazama na kugundua sasa uko tayari kabisa kwa kazi ambayo alikuwa anaitaka. Tunahitaji gari zote hizi hapa.
zipakwe matope, yani zichakae kweli kweli yani. Na naomba mtoe plate number zote na sitaki kabisa zijulikane kama zilikuwa zimetoka humu ndani. Jimmy alizungumza akiwa anatoka ndani ya ubalozi akiongozana na Krifu sambamba na mwanajeshi mmoja, na wote akaonekanika akiwa ameshika silaha zao. Huko ndani bwana, wanajeshi waliokuwa wamebakia walionekanika kuanza kufanya kile alichokuwa ameagizwa na Jimmy, na walikuwa wako kasi kweli kweli, maana walikuwa wanatakiwa kufanya hivyo mapema ili masaa yale yasije yakaisha tu hata kabla hawajafanya maandalizi. He, haya maajabu aise. Yaani tunacheza mchezo wa kirito kabisa zarani jamani. Po alizidi kabisa kuishiwa nguvu na kuchoka baada ya kuona wanajeshi wanahangaika kupaka zile gari nani tisa matope. Hebu twende ndani kwanza. Balozi Kwemani alizungumza huku akiwa anarudi ndani. Geti lilifungwa na kina Jimmy walikuwa wako nje ya ubalozi huku wakianza kufanya matembezi pembezoni mwa ubalozi, na kwa mbali kama mita 100 hivi wakaonekanika waasi wakiwa wamesimama wakiwatizama tu kwa macho ya kuwatamani, maana walikuwa wanatazama muda tu kwenye simu zao. Wanaonekanika wana hamu sana na vita hao. Cliff aliuliza. Ila maoni mwao wana uoga mwingi mno. Jimmy alijibu huku akiwa anatazama upande wa pili na kutulia kwa muda. Mkuu, kila kitu kiko sawa na madumu yapo kamili kabisa kama nilivyoagiza. Amiri alisikika akiwa anatoa taarifa kwa Jimmy kupitia mawasiliano. Sawa sawa. Basi piga hesabu ya eneo la mraba wa ubalozi mzima, kisha gawanya kwenye kila sehemu dumu kubwa la lita 20 kuzunguka jengo zima. Hakikisha kwamba unapata urefu sawa kutoka dumu kubwa moja hadi kufikia dumu kubwa jingine. Ukimaliza hapo, piga mahesabu ya madumu ya lita 10 10 yatakaa mangapi kutoka dumu kubwa moja na dumu kubwa jingine kuzunguka ubalozi, halafu mwisho fanya mahesabu ya madumu hayo madogo ya lita 5 yatakaa mangapi kutoka dumu la lita 10 moja na kubwa jingine. Na uhakikishe kwamba unaenda kati kati ya jengo, yani juu chini, kushoto kulia na kila upande. Ukipata hakikisha unakwenda kuweka bomu la kurusha kwa mkono. Jimmy alitoa maagizo huku akiwa anawatizama wale waasi ambao walikuwa wameweka kambi karibu kabisa na ubalozi wa Marekani. Sawa mkuu, Amiri alijibu na kukata mawasiliano. Kwa nini wameweka ulinzi zaidi kwenye ubalozi wetu? Jimmy alimuuliza yule mwanajeshi mwenyeji. Kwa sababu kuna hazina ya kampuni ya Kimarekani hapa ipo ubalozini na wao ndio wanaitaka hiyo sasa. Lakini sinasikia kwamba waishawapa ama? Ndio walipewa, lakini ilikuwa ni hazina ya nchi ya Somalia. Ila wao wanataka mpaka hazina ya kampuni hiyo ifilisiwe kabisa na kila kitu kibaki hapa pa Somalia. Wanawazimu wa watu ete. Cliff aliuliza huku akiwa anatema mate chini. Hilo swala haliwezekani kabisa. Yaani mali zetu tuachie wao? Jimmy alihoji. Na ndio maana wameamua kuweka kabisa kambi hapa hapa. Waliendelea kujadili huku akiwa wanatembea kuzunguka ubalozi huo, na kila walipokuwa wanakwenda walikuwa wanakutana na waasi wakiwa wanafanya doria kwenye ule ubalozi wa Marekani. Walifika hadi nyuma ya ule ubalozi na kutazama kwenye ile chemba ya kutolea maji machafu, na walipofika hapo akaonekanika Jimmy akitupa ganda la risasi chini kama kuweka alama aliyokuwa anaijua yeye. Aliweka mbali kidogo na ile chemba ya kutokea pale maji machafu, kisha akawatazama wenzake na kuwapa ishara ya kuondoka. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, waliondoka na kuelekea kwenye mgahawa, na ndipo walipokuwa wanatakiwa kwenda kuyaweka magari yao matatu. Walipofika hapo, walitazama kwa umakini na kugundua kwamba kuko kimya sana na hata waasi hawakuwa wanaonekanika kupita-pita mara kwa mara. Jimmy kama kawaida yake aliweka tena ganda la risasi, kisha akawataka wenzake warudi ndani, huku akiwa anazungumza na Amiri ambaye alikuwa bado yuko ndani ya ubalozi. Hakikisha hizo gari zinapotolewa zinaenda kukaa kwenye alama niliyokuwa nimeiweka, na alama yetu kubwa ni ile ile ya BW Bullet. Jimmy aliongea kwa kujiamini sana. Sawa mkuu, Amiri alijibu. Wanaume wakarejea ndani ya ubalozi kuelekeza wanajeshi wengine ambao walikuwa wanamalizia kupaka matope yale magari. Baada ya kuelekeza kila kitu, walionekanika wale wanajeshi waliokuwa wanatakiwa kutoka nje wakivua gwanda zao za kijeshi na kuvaa nguo chakavu tu za kiraia na kubeba silaha kwa kificho sana. Kisha wakaanza kuyasukuma yale magari yaliokuwa yanatakiwa kutoka nje, na yale matatu yaliokuwa yanatakiwa kupaki getini yalisogezwa getini, kisha yale mengine sita yalitolewa nje kabisa kwa kusukumwa. Wale wanafanya nini wale? Alisikika muasi mmoja akiwauliza wenzake baada ya kuona Wamarekani wakisukuma gari yao ambayo ilikuwa ni chakavu sana. Wale watakuwa ni raia wao tu, wameamua kuyatoa magari chakavu nje. Alisikika muasi mwingine akimjibu mwenzake huku akiwa anawatizama wanavyohangaika nayo. Wakaonekanika kama vile wakiwa wanasukuma magari mabovu ambayo alikuwa amechoka Na kuwafanya waasi waamini ya kwamba jamaa walikuwa wanaamua kufanya usafi kwenye ubalozi wao hata kabla hawajaondoka. Wana imani ya kwamba watarudi tena hapa baada ya kufanya machafuko? Inawezekana, lakini kama watakubali kufuata matakwa yetu sisi. Jamaa wana mioyo migumu sana. Sasa na sisi tutafanya kufuru moja hivi, yani muda ukifika tu tunalipua ubalozi mzima. Sasa sijui kama watakaporudi watafikia wapi yani. Waasi waliendelea kujadiliana huku wakizihaki wa Marekani ambao walikuwa wanaendelea tu kusukuma ile magari. Walianza kupotea machoni mwa wale waasi, kisha wakatawanyika, wengine wakapeleka kwenye ile chemba na wengine walikwenda kuyaweka eneo lile lile iliyokuwa limewekwa alama na Jimmy kwenye mgahawa, nako walifanya hivyo hivyo, na walipomaliza wakaonekanika kurudi huku wakilaumiana na kuonekanika wamechoka na wamechukizwa kwa ile kazi ambayo walikuwa wamepewa. Wakati wote naendelea, waasi walikuwa wanatazama tu na kuwacheka wakiona kama jamaa alikuwa amepewa adhabu alafu hawajielewi hata kidogo. Hawa jamaa wanakuwa na adhabu za ajabu ajabu hawa. Yaani kuwapa wenzao kazi ya kusukuma yale magari mabovu nje ndo nini sasa? Si wangeacha tu ndani kwa sababu muda sio mrefu yanakwenda kusambaratishwa hayo. Mwasi mmoja bwana alizungumza huku akiwa anacheka na kuwatizama wa Marekani kwa jinsi walivyokuwa wanarudi kwenye ubalozi huku wakitukana tukana na tu yani. Wengi walionekana mpaka kuanza kukunjana kabisa na kuanza kupigana na kuwafanya waasi wabaki wakiamini jamaa wamechanganyikiwa na hawana mwelekeo wa kutoka kwenye ule mji wa Mogadishu. Ah, mbona mtapigana sana hapo bado kabisa yani? Mwasi mwingine alizungumza huku akiwa anacheka na kuendelea tu kuvuta tasbihi yake taratibu kabisa yani. Wanaume waliendelea kuzinyuka mpaka pale walipoonekana wanajeshi wakitoka ndani ya ubalozi na kwenda kuamulizia na kuwaingiza ndani. Basi huko kwa waasi walikuwa wanajiona ni miamba ya kujua jamaa wamewaweza na watawachapa tu kiurahisi sana bila hata kujua ya kwamba hata wa Marekani wako vizuri, wamejiandaa kisawasawa. Hawakujua kama humo ndani kulikuwa kuna makomando watatu wenye balaa la mwaka. Yaani hao jamaa wao vita kwao ni kama vile kucheza na maji ya mvua. Yes, kila kitu kimekwenda sawa. Kila mmoja avae sare zake na akague silaha yake hata kabla shughuli haijaanza. Jimmy alizungumza huku akiwa anapeana tano na baadhi ya wanajeshi wachache. Huko ndani unaambiwa bwana mdogo Amiri alikuwa ameshafanya yake na kila kitu alikuwa ameshakifanya kama alivyoagiza na Jimmy. Ilikuwa ni kama kusubiria tu kazi ianze, basi wakulia aliye ama wakucheka acheke. Hizo mali na mikataba ya kampuni wanaoitaka iko wapi? Jimmy aliuliza huku akiwa anaingia ndani alipokuwa amekaa Balozi Kwema na mshauri wake. Ya nini? Naiomba. Kwa sababu inavyoonekana hawa jamaa wanachokitaka kutoka kwenu ni hicho kitu. Lakini haipaswi kushikwa na mtu yeyote zaidi yangu mimi. Balozi, si tuko hapa kwa ulinzi wa maisha yako na mali zako sambamba na watu wako. Nadhani itakuwa ni hatari sana kama utatukabidhi roho yako alafu mali zako ikawa ni ngumu kutupatia. Unataka kusema kwamba hizo mali za kampuni zina thamani kuliko nafsi yako? Na kama jibu ni ndio, basi tunaomba tuzichukue tuondoke nazo, alafu wewe unatafuta njia kuweza kutoka hapa. Balozi Kwema akaonekanika kunywea na kumtazama mshauri wake ambaye alikuwa ametulia tu kuusona akionekanika kabisa amekosa la kusema. Kisha wakina Amiri waliingia huku wakiwa na hema kweli kweli baada ya kuona milipuko inaendelea tu kwenye ubalozi wa Italy, kuashiria kwamba waasi wamevamia na kuanza kupigana nao. Vipi? Jimmy aliuliza. Wameshaanza kuvamia ubalozi wa Italy huko, Amiri alijibu. Kuna haja ya kwenda kuwasaidia? Balozi aliuliza. Hatuna haja ya kwenda. Vita sio yetu, yani tuhangaike kupanga risasi. Inabidi tulinde hili jengo lisishambuliwe. Maana mnajua kabisa tayari kwamba tumeshatega mtego wetu humu ndani na haitaki kabisa mtu yoyote kuweza kuwasha kiberiti ama kuvuta sigara. Jimmy alitoa angalizo huku akiwa anatoka nje kwenda kuwapanga wanajeshi wake. Sasa hali ya joto ilianza kupanda kwenye hizo balozi, maana ulikuwa ni mtanange wa hatari na hakuna aliyekuwa anataka kupoa, maana Waitali wenyewe walikuwa hawataki hata kidogo kuacha waasi waingie kwenye ubalozi wao, na hata waasi na wao walikuwa wanalazimisha tu kuingia ubalozini, na hiyo ni kutokana na Waitali kumteka muasi mmoja hivi ili awapatie watu wao waliokuwa wametekwa na waasi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Hakuna muda wa kulala jioni ya leo na tutaondoka hapa hata kabla ya asubuhi. Jimmy alizungumza huku akiwa anatoka nje na kuwahimiza wanajeshi wote wakae mkao wa kula. Mambo yalizidi kuchafuka ndani ya Mogadishu. Kila kona zilikuwa zinasikika risasi zikilindima, na huko nje wakaonekanika waasi wakipita pita huku na huko na magari yao, na wengine walikuwa wakipita kwa miguu kuonesha ya kwamba sasa ule muda waliokuwa na usubiri kwa muda mrefu ndio ulikuwa umeshaelekea kufika sasa. Wamarekani wote mlio ndani ya ubalozi, hakikisheni kwamba mnatoa mikataba na mali zote za kampuni yenu iliyoiba kutoka kwenye mikono ya wananchi wa Somalia hata kabla hamjaondoka kwenu. Kinyume na hapo, hakuna mtu atakayetoka salama kwenye hii ardhi ya Somalia. Ilisikika sauti ya kiongozi wa waasi ikizungumza kwa kutumia kipaza sauti huko nje ya ubalozi. Mnawasikia umbwa? Balozi Koeman alizungumza huko akiwa amekaa mezani na kina Jimmy wakizungumza. Wasikupe shida na wala wasikutishe hao. Jimmy alijibu kwa kujiamini sana. Paul alishtuka na kumtazama Jimmy ambaye alikuwa anajiamini kupitiliza. Usiku sasa ulianza kuingia na bwana mkubwa Jimmy alimchukua balozi kisha wakaenda naye kwenye chemba ya kutolea maji taka huku akiwa na wanajeshi 9 na zile nyaraka sambamba na masanduku yenye mali ambazo zilikuwa ni za kampuni ya Marekani. Waling'oa chuma ama mfuniko wa karo kisha wanaume wakazama chini ili kusudi wakatoke nje ya ubalozi. Ulikuwa umeshafika usiku wa saa 10 hivi, yani inaelekea alfajiri fulani hivi yenye harufu ya damu, na walikuwa wamebakiza masaa mawili tu ili yale masaa 48 yaishe na kizaazaa kianze ndani ya ubalozi wa Marekani. Upande wa pili akaonekanika Amiri akiwa na wanajeshi 8 kati ya wale ambao waliokuwa wamewakuta wakilinda pale ubalozi sambamba na yule mshauri wa balozi, na yeye akiwa amevaa kama balozi sambamba na masanduku ambayo yenyewe yalikuwa hayana mali za kweli. Huko kwa ndugu yangu wa kuitwa Cliff, yeye alikuwa yuko na wanajeshi 8, lakini kati ya hao 8 mmoja alikuwa amevaa kama balozi na yeye alikuwa amebeba masanduku, huyu alikuwa amebeba mali pia. Cliff yeye alikuwa anachukua zile gari za getini na Amiri yeye alikuwa anakwenda kwenye zile gari zilizokuwa kwenye ule mgahawa, na ilikuwa sio kazi ndogo kwa usiku huo kutoka kwa mguu kwenda kuzifuata zile gari, maana kila baada ya dakika kadhaa zilionekana gari za waasi zikiwa zinakatisha katisha tu kwenye huo balozi. Cliff na watu wake waliingia ndani ya gari zao huku wakiwa wako kimya tu na vioo vyote wakiwa wamevipandisha na silaha zao zilikuwa ziko mikononi, na jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Miki ndiye ambaye alikuwa amekamata usukani wa gari ambayo alikuwa amepanda Cliff na mshauri wa balozi Bwana Po na mali za bandia. Kila gari walikuwa wamepanda watu watatu tu. Gari ya mbele kulikuwa kuna wanajeshi watatu na gari inayofuata ndo ilikuwa imepanda Cliff na Po wakiwa na Miki, na gari ya nyuma walikuwa wamepanda wanajeshi watatu. Huko kwa bwana mkubwa Jimmy walikuwa wamefanikiwa kwenda kutokea nje ya ubalozi na kuanza sasa kuchomoka mmoja mmoja kwenda kwenye zile gari walizokuwa wamezipaki karibu kabisa na ubalozi wa Italy, na wakati wa ubalozi wenyewe wa Italy walikuwa utamaniki kabisa. Wakiwa wameingia kwenye magari, mara wakaonekanika baadhi ya Waitaliano sambamba na balozi wao wakiwa wanaomba msaada, maana walikuwa wamepona wao tu na walikuwa wamebaki watatu, wawili wakiwa na wanajeshi na mmoja akiwa ni balozi, huku wakiwa wamejeruhiwa na lile shambulio la wale waasi waliokuwa wamekuja kumkomboa mwenzao mikononi mwa Waitaliano. Jimmy hakuwa na choyo, ilimbidi tu wampatie ulinzi na kumbeba yeye na wanajeshi wake. Lakini walipoingia ndani ya magari wakatulia kabisa kimya, na vioo vyote vilikuwa vimepandishwa. Tena ukizingatia walikuwa wamevipaka matope, basi gari ilionekanika imechakaa sana na hakuwa na dalili ya mtu ndani yake. Lakini sasa wakati wakiwa wanapanda kwenye gari ile haraka haraka ya balozi wa Marekani, tai yake bwana yenye rangi nyekundu ikaonekanika kubakia imebanwa na mlango na huko nje ikiwa inapepea tu. Wakiwa wako ndani ya gari wametulia, kila mmoja akisali kwa Mungu wake wasije wakajulikana, maana waasi walikuwa hawanaga utani, na kama wakifanikiwa kugundua ya kwamba kuna mtu ndani ya hizo gari, basi wanaweza kuwateketeza wote bila huruma. Wakati wamo ndani ya hizo gari, mara zikaonekanika gari za waasi zikiwa zinakuja usawa wa zile gari na kusimama, huku akiwa anazungumza Kiarabu na kuwafanya wakina Jimmy wabaki kujiuliza jamaa walikuwa wanazungumzia kitu gani. Hizi gari za kina nani? Alisikika mwasi mmoja akiuliza huku akiwa anashuka kwenye gari na kusogea kwenye zile gari. Za wale wa Marekani walikuja kuzitupia tu hapa, zimechoka sana yani. Mnaweka kwamba zimechoka ama? Ndio, maana walionekanika wale wafanyakazi wao wakiwa wanagombana tu wenyewe kwa wenyewe baada ya kupewa adhabu ya kusukuma nje. Jamaa alianza kuchungulia ndani ya gari, lakini alishindwa kabisa kuona kilichomo ndani kutokana na yale matope yaliyokuwa yamewekwa na kukaukiana tu, na hata hivyo alikuwa anatazama tu kwa haraka haraka.
Baada ya kuona matope yanamzuia, alichoma bastola yake na kutaka kuzitandika risasi kwenye matanki, lakini wenzake walimwahi na kumzuia. Hauna haja kupoteza risasi wakati magari hayana maana kabisa kwetu. Jamaa alimuelewa mwenzake na kuachana kabisa na yale mawazo ya kutaka kuzilipua zile gari na kurudi ndani ya gari zao, kisha wakaondoka zao kuelekea walikuwa wanataka kwenda. Thank you Jesus. Alisikika Jimmy akisali huku akiwa anapiga njia ya msalaba baada tu ya wale jamaa kuondoka. Kwa upande wa Amiri, yalionekanika akiwa anawaongoza watu wake kuelekea kwenye zile gari zao walizokuwa wameziweka kwenye ule mgahawa. Lakini hata kabla hawajafika mbali walisikia kama kuna waasi walikuwa wanatembea tu kwa miguu na kuja mbele yao. Tulieni, kuna watu wanakuja huko mbele. Amiri alitoa amri huku akiwa anachungulia kuwaona kama waasi sita hivi wakiwa wanazungumza huku wakiwa wanakuja walikokuwa wao. Shika hapa. Amiri alizungumza huku akiwa anampatia silaha yake mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa yuko nyuma yake. Jamaa alichukua ile silaha ya Amiri kisha akachomoa kisu chake kikubwa cha kijeshi, kisha akahakikisha kwamba kipo sawa mkononi tayari kwa kazi iliyokuwa mbele yake, maana aliona akisema kwamba atumie bunduki basi atawashtua na waasi wengine na mambo yatoka ni mabaya kwao. Sheria yao namba moja ni kwamba walikubaliana ya kwamba haitakiwi jamaa kushtukia kama wametoka ndani muda ule, na endapo kama watakuwa wametaitishwa basi wafanye kila njia kuweza kuyamaliza matatizo yao bila fujo, yani kimya kimya. Haraka Amiri alichomoka kwenye kona ya ukuta huku akiwa amerusha kile kisu chake na kwenda kutua kifuani mwa mwasi mmoja, kisha akawa yuko hewani na mateke ya hatari mawili aliyokwenda kutua vifuani mwa waasi wawili ambao hawakuamini kabisa kwa kile ambacho kinatokea mbele yao. Jamaa akatua chini kisha akajibetua chini kwa chini na kuachia ngumi kali zilizowafanya jamaa wengine wawili waende chini, huku akiachia silaha zao kama vile walikuwa wameshika chuma chenye umeme. Haraka sana Amiri akanyanyuka na kuchomoa kisu kile kilichokuwa kipo kwenye maiti na kuanza kuwakita nacho wale jamaa wengine ambao walikuwa wanahangaika tu kuweza kuchukua silaha zao bila mafanikio. Alibaki mmoja alionekanika kulewa na kuhangaika kuikoki silaha yake, lakini zamani alijikuta amekitwa kisu cha shingo na kwenda chini akitapatapa kwa kifo. Amiri alisimama na kuwapigia mluzi wenzake ya kwamba waje, maana tayari alikuwa ameshamaliza kazi, na wenzake bila kupoteza muda walimkimbilia na kuanza kuwasogelea yale magari yao yaliyokuwa yako nje ya mgahawa mmoja hivi ambao ulikuwa umeshafungwa tangu mchafuko yaanze. Ile wanataka tu kuingia ndani ya gari, mara mwanajeshi mmoja wa Kimarekani akafyatua risasi iliyokwenda kutua kifuani mwa mwasi ambaye alikuwa hajafa vizuri. Alikuwa anataka kuaminia risasi, lakini yule mwanajeshi hakuwa na jinsi zaidi ya kumuwahi tu na kumtandika risasi ya kifua. Sasa huo mlio ulisafiri mbali usiku ule na kusikika mpaka kwa kina Jimmy sambamba na Krefu, hadi wale waasi waliokuwa wanafanya doria alfajiri ile kwenye ile mitaa ya ubalozi wa Marekani. Ingieni kwenye gari haraka, Amiri aliwaamuru wenzake baada ya kusikia kelele za waasi waliokuwa wako mitaa wa pili. Wanaume wote waliingia ndani ya gari na ile wanatulia tu, mara wakaona magari ya waasi yakifika kwenye ule mtaa na kuanza kukagua maiti za wenzao huku wakionekanika wenye hasira kweli kweli. Walitafuta kila kona lakini hawakuweza kabisa kuona mtu, na ndipo walipotulia kwa muda na kuanza kuulizana. Walishindwa kabisa kuhisi yale magari yalikuwa na watu, kwa sababu mchana waliona kabisa Wamarekani wakiyasukuma na hawajaona wakitoka kwenye ule ubalozi. Wao walikuwa wanajua tu kabisa kwamba Wamarekani bado wamo ndani ya ubalozi. Kwa hiyo hawakuwa wanajua kama wanaume walishatoka nje zamani, na waliokuwa ndani humo walikuwa ni watu wachache, na wao muda wote wanaweza kutoka nje. Hawa watakuwa ni raia tu, na sinaona kabisa kwamba wanatumia visu. Mwasi mmoja alizungumza huku akiwa anarudi kwenye gari. Hebu naomba watafutwe mpaka wapatikane, maana hawajafika mbali, yaani bado wapo kwenye hii mitaa. Kiongozi wao alitoa amri huku akiwa na mashaka na zile gari ambazo zilikuwa zimepakwa matope. Baada ya muda waliamua kuondoka tu wote kwenye hilo eneo na kuwafanya wakina Amiri kupumua na kushusha pumzi chini, maana muda wote walikuwa wamezibana juu juu. Sasa muda ukawa umeisha ambao walikuwa wanatakiwa Marekani wajisalimishe na wasalimishe mali zao na wawe wameshaondoka kwenye ardhi ya Somalia. Kijua kikiwa ndio kinachomoza na waasi wakizidi tu kusogea kwenye ubalozi wa Marekani, na walionekanika kuwa na hasira nao kweli kweli yani. Huku juu gorofani wakina Jimmy walikuwa wameacha wametegesha midoli tu, walikuwa wameivisha magwanda ya kijeshi na kuziwekea silaha na kuwafanya waasi waamini ya kwamba Marekani bado wamo ndani. Waasi walikwenda kusimama simama mbele ya lango la kuingilia ubalozini na kuanza kugonga geti. Waligonga kwa muda kisha geti likaja kufunguliwa na mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa ameshika silaha mkononi mwake na kuwasikiliza. Mko nje ya muda na bado hamjawasilisha tulichokuwa tunakitaka kutoka kwenu. Mwasi mmoja ambaye alikuwa akijua Kiingereza alizungumza huku akiwa anamtazama yule mwanajeshi wa Kimarekani. Kila kitu kiko sawa na tulikuwa tunasubiri tu ndege yetu ikifika tu lisali moja mbele tunaondoka. Lisali moja mbele? Mwasi aliuliza kwa mshangao sana. Ndio. Mali tunazotaka ziko wapi? Tunazo na tulikuwa tunataka tu kutoka nazo ili tuwakabidhi tu tutakapokuwa tumekutana na nyie nje. Mwambie balozi wako tunahitaji mali. Yule mwanajeshi alirudisha geti na kulifunga kisha karudi hadi kwenye gari ambayo alikuwa amekaa Po na Krifu, kisha wakaanza kushusha yale masanduku yaliyokuwa yako na mali za bandia na kuyasogeza getini. Walifungua tena geti na kukutana na masanduku na kuwafanya waasi watabasamu na kutazamana, na kisha jamaa kalifungua moja na kukutana na baadhi ya mikataba na sampo ya dhahabu, lakini huko chini wanaume walikuwa wamejaza matope tu na mawe. Hilo lisali moja tunaweza kuwapa kama ofa ili mfike uwanja wa ndege. Ila tunaombi la hawa wanajeshi wetu wanaolinda jengo ya kwamba wataijiwa na gari ziko njiani. Krifu alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa anamtazama yule mwasi. Haina shida, lakini lazima tukague mlichokiacha ndani. Sawa, kwenye hilo sisi hatuna shida kabisa pia. Krifu alijibu huku akiwa anawataka wenzake warudi ndani ya gari na kuondoka zao. Wanaume kweli walitoka na zile gari zao zilizokuwa zimechakaa na kwa kuchafuliwa na matope na kuwafanya waasi waamini zile gari zilikuwa zimechoka, na hao Wamarekani walikuwa ndio wamezibahatisha hizo hizo tu zilizokuwa ni nzima na ndio wakawa wanafanya kama usafiri wao. Waasi wakabaki kutazama gorofani na kutazama ile midoli ambayo wao walikuwa wakijua kabisa ni wanajeshi, huku wakionekanika baadhi ya waasi wakiingia ndani kwenye ule ubalozi tena. Waliingia karibia robo tatu ya wale ambao walikuwa wametumwa kwenda mahala pale, na kumwacha yule kiongozi wao akiwa amesimama nje akisubiri majibu. Hebu endelea kukagua tu mpaka chini tuone ni kiasi gani, kama kuna nyingine kwa tunaweza tukaiba huko. Jamaa aliongea akiwa anamueleza mwenzake ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Wakati huo akina Krifu walikuwa wameshaanza kuyoyoma na kuwapita wakina Amili ambao walikuwa bado wanasubiri kitu kijipe ndipo waondoke. Huko nako jamaa si akawa anazidi tu kupekua pekua tu kwenye yale masanduku na kuzidi kukutana na mawe sambamba na matope. Hasira zikaanza kupanda na kujikuta akimtandika risasi hata yule jamaa ambaye alikuwa amepekua tu kwenye yale masanduku. Unaweza kusema kama yeye ndiye ambaye alikuwa amebadilisha hizo mali kwa unaweza kusema kama yeye amebadilisha hizo mali na kuwa mawe. Kumbe Wanyamwezi kutoka Unyamwezini walikuwa wameshawachezea mchezo wenye akili kubwa sana huko ndani bwana. Wenzake walikuwa wanazidi kufanya upekuzi na jamaa kwa hasira alizokuwa nazo, si akasema kwamba mlenge mwanajeshi mmoja aliyekuwa juu ya gorofa. Hei, kumbe ni midoli tu. Na ile risasi na upiga risasi huwezi amini, alikuwa amepiga dumu la mafuta ya petroli ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu kabisa na moto ukaanza kusambaa kwa kasi kweli kweli. Bwana we, tukutane katika sehemu ya 4 kujua hawa jamaa walikutana na kitu gani. Na jamaa akaambia kwamba tuna wanajeshi wetu pale juu pale, si mnaona jamani? Tunaomba kuna gari zitakuja hapa kuja kuwafuata. Kuna gari ziko njiani zinakuja, ngoja sisi tutangulia alafu watakuja kuchukuliwa. Basi jamaa alivyoona pale mawe akaamua kumwasha risasi kule mwanajeshi juu ya gorofa. Kumbe anawasha mdoli. Sio mdoli tu, mdoli pale una mafuta ya petroli. Kumbuka ile mjengo wote umewekwa mafuta ya petroli na umewekwa mabomu ya kutosha yani. Sijui kama natoka mtu mzima hapa. Sehemu ya 4 inapatikana ndani ya SMX app sasa hivi. Hauna haja ya kusubiri. Lakini kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 ujipatie sehemu ya 4 ya simulizi Take the Bullet. Unaambiwa mchezo hainaga kufeli. Na kama ukifeli acha mazingira mwenzako atakaye kuja aje kunyoosha. Kumbuka ile mitambo imeachwa Somalia, lakini ishawekewa mazingira kwamba atakaye kuja hata kama miaka 100 baadaye atakuja kutumia ile mitambo, lakini hakuna mbwa mwingine yote wa kutumia ile mitambo. Watu wanacheza mchezo bwana. Wale walikuwa wanafikiri jamaa kupaka matope yale magari kwamba walikuwa ni wajinga na wanafanya mambo ya kijinga jinga. Check mchezo ulivyokaa hapo. Patamu. Tukutane sehemu ya 4, mtunzi akiwa ni Mrs. D na mwandishi akiwa ni Amani Hussein Kigoe. Hawajai kufeli hawa. Ukitaka kujua moto wao umekaaje, tafuta simulizi inaitwa Michael the Baddest. Michael the Baddest iko YouTube hapo, mwanzo mpaka mwisho. Wakati tunasubiri sehemu ya 4, utajua wanafanyaga kitu gani hawa wakiwa na korabu ya kuandika story. Basi moja ni hapa.
Watakuletea nyingine tena, lakini kabla ya hapo twende pamoja ndani ya sehemu ya 4 ya simulizi Take the Bullet. Mchezo hatari kweli kweli.